Ukifanya mambo ya Mungu, ukimtanguliza Mungu, Mungu anafanya ya kwako. Hiyo ndio siri hatujui. Kwa sababu yeye ndiye anayefanya mambo yetu yote. Na anasema katika Petro, yeye anajishughulisha na mambo yetu. Kwani wewe mambo yako ni yepi? Si ni kula, kulala, kuvaa, si ndio hivyo tu? Wewe una mambo mengine? Na elimu, si ndio mambo yako hayo? Sasa hayo mambo eti yeye anajishughulisha nayo, usisumbuke. Kwa hiyo jambo la kwanza Mungu alilotuagiza ni kumpenda yeye, kumfanya Mungu wetu kuwa wa kwanza. Mungu kwanza. Si ndio moto wetu uliopita eh? Mungu kwanza. Na ukishakuwa na Mungu kwanza, sasa nitakwenda. Unaona hiyo kanuni? Huwezi kwenda bila Mungu kwanza. Ili upate nguvu ya nitakwenda, ni kwanza umfanye Mungu kuwa wa kwanza. Jambo la pili ambalo Mungu ametuagiza, ndoa. Tumeagizwa nini? Tumeagizwa ndoa. Haya, tunasoma Isaya 38. Isaya 38, Mungu anasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Amemwambia atengeneze nini? Hapa kuna somo kubwa sana. Kumbe usipotengeneza mambo ya nyumbani kwako una hatari ya kupotea. Mmesikia ninyi vijana? Kumbe usipotengeneza mambo ya nyumbani mwako unafanya nini? Unapotea. Hezekia anaambiwa tengeneza mambo ya nyumbani mwako maana wewe hutapona. Mungu anataka tutengeneze mambo ya nyumba zetu. Hana maana jengo, ana maana familia. Wewe baba uliyeoa unaishije na mkeo? Mama uliyeolewa unaishije na mume wako? Kamama kanasali, lakini kamama kajeuri hujawahi ona. Kamechaguliwa kuwa ka kiongozi ka kanisa, lakini kajeuri na kanaimba twenenda. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Kijana ambaye hujaoa, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana familia yako yote unayo mwilini, unatembea nayo. Tengeneza hayo mambo. Kumbe Mungu anataka, ametuagiza tutengeneze mambo ya familia zetu.